Ya Tanzania.
Naitwa Emmanuel Mwasota, ni mwenyekiti wa Baraza la Makanisa ya Kipentekoste wa mkoa wa Dar es Salaam. Leo hivi kitu kinachofanyika kwa mara ya kwanza, CPCT imeandaa kongamano la vijana la siku moja ambalo limeanza asubuhi mpaka jioni saa 11 leo tutakapomaliza. Na tumeshuhudia jinsi mwitikio ulivyo mkubwa, watu wamejaa mpaka kufurika, vijana kutoka makanisa au madhehebu mbalimbali ya Kipentekoste, ikizingatiwa ya kwamba madhehebu ya Kipentekoste, makanisa wanachama au madhehebu wanachama yako sio chini ya 170. Sasa hawa walioko hapa ni vijana kutoka makanisa mbalimbali ambao ni wanachama wa Baraza la Makanisa ya Kipentekoste katika mkoa wa Dar es Salaam.
So, una wito gani sasa kwa vijana kushiriki makongamano kama haya ambayo mmekuwa mkiongoza?
Wito wa kushiriki vijana kushiriki makongamano kama haya kuna umuhimu sana, kwa sababu jambo la kwanza hawatakuwa wako ndani ya box. Hapa tunakuja kufundishana uzoefu, vijana wenyewe kwa wenyewe kuonana, kutiana moyo na kuifanya kazi ya Mungu. Wanakuja kujifunza mbinu ama skills, jinsi gani ya vijana wanavyoweza kusimama na kufanya kazi ama huduma pale kanisani kwao au kwenye dhehebu lao. Kwa maana vijana wana nguvu na hao wamemshinda shetani. Namna gani vijana wanaweza kutumia nguvu zao katika kujikita na kujiletea faida katika suala la uchumi kwa ujumla na mengine mengi, uadilifu katika nchi kwa raia wema na hata kwa wanafunzi wema wa Yesu Kristo kwa kutumia nguvu zao, kama vile maandiko yanavyosema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu na mmemshinda yule muovu.
Tuambie viongozi gani wa Kipentekoste ambao wameshiriki katika kongamano hili pia?
Kongamano limefunguliwa kwanza na mwenyekiti wa CPCT wa taifa ambaye ni Dr. Barnabas Mtokambali, yeye ndio mwenyekiti wa CPCT taifa. Lakini pia kuna mkurugenzi wa idara ya vijana katika CPCT taifa ambaye ni mtumishi wa Mungu Deo Lubara, na kumekuwa na mtumishi Profesa Ole Gabriel ambaye ni kiongozi katika idara ya mahakama serikali, amekuwa akifundisha hapa na walimu wengine wengi zaidi ya walimu 6 ambao wamekuwepo hapa kwa ajili ya kufundisha. Pamoja na hayo, sio hivyo tu, tumekuwa na timu nzuri sana ya kusifu na kuabudu ya Afleo, lakini pia tumekuwa na timu ya kumuinua Kristo ikiongozwa na Dr. Ipiana, pia nao wamehudhuria mahali hapa.
Nikushukuru sana.
Asante.
Lakini makongamano kama ya mwisho pengine huwa yanafanyika baada ya muda gani? Kwa sababu tunaona kongamano kubwa hili.
Hili ni kongamano la kwanza. Sasa unafanyika mkakati ya kwamba katika Dar es Salaam tuwe na makongamano mawili kila mwaka, nusu ya kwanza ya mwaka na nusu ya pili ya mwaka lifanyike, kwa sababu baada ya kuzindua hizi rasmi, sasa makongamano haya pia yanaenda katika mikoa mbalimbali. Watafanya makongamano ya vijana kama hivi, lakini katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tumejipanga ya kwamba tufanye mara mbili kwa mwaka, nusu ya kwanza ya mwaka na nusu ya pili ya mwaka.
Nikushukuru sana Bishop.
Asante sana.